Mradi wa maboresho ya elimu ya juu HEET umezindua rasmi kamati itakayokusanya maoni kutoka kwa wadau mbalimbali wanaozunguka maeneo yote ambayo mradi huo unatekelezwa kwa lengo la kusaidia uboreshaji katika utekelezaji wa mradi huo. Naibu mratibu wa mradi wa HEET Dr. Liberato Haule, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya kupokea na kushughulikia na maoni na malalamiko yanayohusiana na mradi wa HEET, anaeleza ni namna gani kamati hiyo itatoa fursa kwa wadau mbalimbali kuleta maoni yao na kuyafikisha kwa ajili ya utekelezaji.
Tunachokifanya hapa leo ni sehemu ya kuhakikisha kwamba utekelezaji wa mradi wa HEET unazingatia ushirikishwaji wa wadau. Kwa hiyo kwa kuanzisha hizi kamati, manake tumetoa sasa nafasi, tunatoa fursa iliyo rasmi kwa wadau kuweza, yeyote mwenye maoni kuhusiana na utekelezaji wa mradi anakuwa anaweza kupitisha maoni kupitia kamati hizi na yakafanyiwa kazi na yakatolewa mrejesho kwa wadau tena.
Naye mtaalamu wa maendeleo ya mazingira na mifumo ya ulinzi wa mradi, Dr. Edmund Mabuye, ametoa ufafanuzi zaidi juu ya kamati hiyo.
Tunapozungumzia kamati hizi za kukusanya maoni ya wadau, zinafanya kazi kwa kuhusianisha maeneo mbalimbali. Kwa maana maoni yanaweza katolewa kwenye upande wa masuala yanayohusu jamii, yanayohusu jinsia au yanayohusu masuala ya mazingira. Kwa hiyo inakuwa ni kamati moja, lakini inafanya kazi ikizingatia vipengele mbalimbali ambavyo vinahusu usalama wa mradi. Kwa siku ya leo tuna kamati ambayo itakuwa inawashirikisha wadau kwenye upande wa main campus, kwa maana hapa site ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia tuna site ya Kijitonyama pamoja na Kunduchi. Lakini kamati zingine za Lindi, maeneo ya Lindi na Kagera, nao tutaenda kufanya mafunzo kama haya ili kuwajengea uwezo zaidi waweze kufanya kazi vizuri zaidi.
Dr. Lulu Mahai ni mkurugenzi wa taasisi ya taaluma ya jinsia katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ameeleza namna taasisi yake inahusika katika mradi huo ili kusaidia katika uboreshaji na kukamilika kwake.
Sasa katika masuala mazima ya jinsia, tutakuwa tunapokea taarifa zinazohusiana na unyanyasaji wa kijinsia hasa ule wa kingono kupitia kwa wadau ambao wameandaliwa, yani hiyo kamati ambayo mmeshaongea nayo tayari. Na tutakuwa na kuwawezesha kwa siku ya leo ambayo tuko hapa ili waweze kujua wanapokeaje maoni, wanayahifadhi vipi maoni, taarifa zinatufikiaje sisi baada ya wao kupokea maoni au malalamiko kutoka kwa wadau. Na kwa nini tunasema tunapokea malalamiko kutoka kwa wadau ambao wanazunguka mradi hasa maeneo ambayo tunajenga, yani Kijitonyama, Mlimani Main Campus na Kunduchi, ni kwamba kamati kwa sababu iko imezunguka eneo la mradi, mfano mtendaji, mwenyekiti wa lile eneo, mfano kiongozi anayesimamia masuala mazima ya ujenzi, lazima ahusishwe kwa sababu sisi tuko ndani ya chuo. Bila kuwepo na wadau ambao tunafanya nao kazi kwa umoja, hatutaweza kupokea malalamiko ambayo watu wanayatoa. Pia zaidi sana ni umoja wa kusaidia chuo kikuu kiweze kukamilisha mradi ambao inaufanya wa ujenzi bila kuwepo malalamiko au ukatili wa kijinsia au unyanyasaji wa kijinsia kwenye maeneo ya ujenzi.
Kamati hiyo imekabidhiwa vitabu mbalimbali vitakavyosaidia katika ukusanyaji maoni kutoka kwa wadau wanaozunguka mradi huo. Janet Johnson, Mlimani TV, Elimu Kwanza.